Cha kwanza ninamshukuru Mungu niko salama. Vile vile napenda kuwashukuru ndugu zetu wa Arusha, wametupokea kwa usalama, tuko poa. Napenda kumshukuru kocha wangu Abu Master Kenyogoli. Napenda kumshukuru kocha wangu Tembo Dickson Tembo, na vile vile Captain Ibrahim Class Mdegera, King Class Mawe. Kesho bwana kumekucha tarehe 25 Katompa hawezi kutoka kwa sababu watu wengi wanamsifia, lakini sijaona uzuri wake. Na ukitaka kuthibitisha hilo, ameweza kupata matokeo chanya kwangu. Sawa, nilikuwa nimetoka kwenye mechi ngumu sana kwa sijapumzika. Nimekaa kama wiki mbili tu nikarudi tena ulingoni kupambana na Eric Kishima Katompa. Kweli akaweza kushinda, lakini kama ni kweli ni bondia kweli yeye Katompa, kwa nini mechi za mwisho zote kaenda kapigwa? Hakushinda tena mechi yoyote toka aliposhinda kwangu mimi, hakushinda tena mechi yoyote. Kwa maana ni bado. Lakini mimi nimepoteza kwake, lakini mechi za mwisho zote nimeshinda. Lakini yeye katoka na pale kaenda kapigwa Namibia, kaja hapa tena kapigwa, akaenda tena kapigwa tena sehemu nyingine, kwa kapigwa mechi tatu za mwisho. Kwa hiyo ni bondia wa kawaida. Wa Tanzania mnaonipenda, kuweni na amani, amani watawale, kesho ushindi unabaki Tanzania.
Mbali kipindi kile ilikuwa kwamba umetoka kwenye fight ngumu, baada ya kupigana naye ukapoteza pambano lile. Uligundua kwamba udhaifu wake uko wapi na kumwagisha raundi ya ngapi hapo?
Udhaifu wake, udhaifu kwamba ulikuwa kwangu mimi kwamba nilikopo kiafya nilikuwa siko sawa.
Ile ya unaangalia ngumi zake, punch ikoje? Na raundi ya ngapi amemuumiza?
Yani unajua ni bondia kawaida sana, ni mjanja mjanja tu kwenye miguu, mkimbiaji mkimbiaji tu kwenye miguu. Sio labda ni bondia basi mwenye punch kali labda nini nini, hapana. Wewe ukiangalia tu mechi zake, kuna ngumi gani ambayo iliwahi kumpiga bondia ukaona hadi wewe ukasisimka, hii ni ngumi ni kali? Ni hakuna. Sema alinikuta kiafya siko sawa, aliweza kupata matokeo chanya, sisi tumeshukuru. Ila kwa sasa hivi tuko sawa na timu yangu, tumejiandaa kumkabili. Ni bondia wa kawaida sana, kwa sababu kama ningekuwa ni bondia kweli, ni bondia kweli mwenye future kweli ya boxing, kwa nini kapoteza pambano zote za mwisho? Kapigwa.
Kwako anapoteza raundi ngapi?
Siwezi kutaja round. Hii champion tunampigaje?
Na muda wote naye kilala tu, akifumba macho akifungua akashalala tayari.
Yaani kama ngoma. Yaani tunampiga
Yaani hii tunapiga ngoma ya Kizalamu, sio kwamba tunapiga Kikongo ah. Acheza kigoma cha Kizalamu hiyo kesho ikifika.
Nashukuru.
Twende kwa Tembo, Frank. Tuzungumzie maandalizi ya vijana wako.
Si maandalizi yetu yapo kamili kabisa, kwa sababu Katompa sio mara kwanza kuja Tanzania, tunamfahamu na madhara yake au ngumi zake zenye madhara tunazifahamu. Tumejiandaa vya kutosha kabisa. Kesho msio na shaka, tunampiga mapema tu. Hawezi kutusumbua kwa sababu kashakuja mara tatu, kashapigika, na hii sisi tunamalizia kumpiga tu. Kama alivyosema bondia mwenyewe, tulikuwa katika wakati mgumu mechi ile, saa hizi mechi hii ni mechi tunarudiana na yeye. Kwa hiyo hawezi kutuambia kitu chochote, tunamjua. Mtu bondia mgumu ni yule ambaye hujawahi kucheza naye ndio huwezi kujua namna gani anacheza. Unakutia tu fight pale pale. Lakini kwa sababu sisi tushacheza naye, tunajua madhaifu yake, tunajua anachezaje, kwa hiyo hawezi kutusumbua. Tumejiandaa kwa ajili yake.
Mazoezi niko vizuri, sina tatizo kiufupi. Namshukuru Mungu katika hilo.
Umejiandaje?
Kujiandaa, maandalizi ni mazuri, mpinzani ajiandae tu. Aiandae akili yake vizuri kwa sababu atakatoenda kukutana nacho naenda kumdangote pale kwenye nini? Kwenye ulingo naenda kumdangote. Kwa hiyo ajiandae kisaikolojikali.
Wakazi wa Arusha unawaambiaje?
Wakazi wa Arusha na wanachopenda kuambia kwamba nahitaji support yao. Nahitaji sana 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 waniunge mkono. Ndugu zangu wa Oljoro, naomba waniunge mkono, kesho waje kutuangalia tunavyocheza, sababu huu ni mchezo, sio vita. Huu ni mchezo, tunataka tuonyeshe burudani, watu wafurahi. Kama ilivyokuwa kwenye mpira, basket, netball, kuona huku tunataka tufanye hivyo hivyo, ni burudani, sio vita. Pambano nikicheza hili ni pambano la 4. Historia kwenye mapambano. Pambano la kwanza nilipoteza, la pili nimeshinda, la tatu nimeshinda.
Tuambie la nne umeenda kushinda au kupoteza? La nne umeenda kushinda sio?
La kwanza nimepoteza, la pili nimeshinda, la tatu nimeshinda, na hili naenda kushinda.
Kwa mtoto wa kike mwenye ndoto za kuwa kama wewe, una lipi la kumueleza? Sababu inaonekana kama ngumi ni mchezo wa kiume.
Of course, cha kwanza naweza nikasema kwamba wazazi wawaruhusu watoto waje kucheza mchezo huu, kwa sababu huu sio mchezo wa kiuni. Zamani ilikuwa kweli watu wanachukulia mchezo wa kiuni kwamba watu wanakaba sana, mtu anakuwa hana muonekano mzuri, lakini naweza nikasema kwamba hiyo dhana inaweza ikatoka baada ya sisi ambao tumetangulia kufanya vizuri Na tukaonekana kama ilivyokuwa. Yaani tunaweza kusema kwamba ukitaka ujue kama mchezo wa ngumi sio wa kiuni, tizama nje wenzetu Ulaya wanaishi vizuri kupitia mchezo huu, wanaishi wana maisha yao mazuri. Kuna watu wanakula, watu wengi sana wanakula kupitia migongo yao, wana kabineti zao kabisa kama ilivyokuwa kwenye mpira. Kwa mtoto wa kike ambaye anaweza nikasema anataka kujiunga kwenye ngumi, asikate tamaa, asiogope, asisikilize neno la mtu kwamba ule ni mchezo mgumu. Mchezo wa ngumi ni mgumu kweli, lakini hamna kazi rahisi duniani. Kama kitu anakipenda na kifeel aje, kwa sababu ni mchezo, sio vita.
Na kibongobongo maslahi yakoje kwa sasa?
Kiukweli maslahi sio mazuri kwa Tanzania, maslahi si mazuri hasa kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike Tanzania, hapa ndani ya Tanzania hakuna hata mmoja anaweza nikasema ashai kulipwa hata milioni 10, hayupo. Hayupo. Yaani kitanzania bado tunacheza tu, ni vile passion, mchezo tunaopenda, alafu ni vile tushaika ni sehemu ya kwamba ni maisha yetu, tunatafuta maisha, lakini haina maslahi bado. Siwezi kusema haina maslahi kabisa, lakini bado kiwango hakija kuwa kizuri.
Nini kifanyike?
Cha msingi naweza nikasema watu yani tuseme naweza nikasema mapromota watuchukulie uzito kama wanavyochukulia boys kwamba hawa nao ni wachezaji. Waangalie thamani ya mchezaji anaocheza alipwe kiasi gani, lakini isiwe chini ya milioni 1 naweza nikasema, kwa sababu hapo hapo bondia ana maisha yake, ana familia yake, anahitaji watu. Kama mwingine unakuta na watoto, mwingine ana wazazi anawalea. Sasa unapokuwa unampa kiasi kidogo inakuwa hakikidhi mahitaji. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kifanyike ni kwamba promoters wajitahidi kutoa kidogo at least kiwango kizuri ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji ya watu wote.
Tukumbushe jina lako tena.
Leila Macho Yusuf. Leila Macho Yusuf, dada jambazi.
Nampiga huyo.
Mbaya hiyo. Hauna muogopa mshua.
Nampiga huyo.
Huo mwendo gani huo? Huo mwendo unaotembea unaitwaje?
Mimi ndio Karangi Suba.
Tugeukie huku. Ugeukie huku Karangi Suba. Mungu amkae kati hapa sije ikawa hatua. Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Chuma ukiona cha leli hicho.
Haiko na hapo mimi napita, mimi ndio reli mwenyewe.
Kwa nini? Yaani unamuona mzee kwamba unapita tu kirahisi.
Hiyo reli mimi ndio mwenyewe treni.
Wewe unamkanyaga yeye.
Yaani hiyo mimi napiga kama kawaida.
Raundi ya ngapi?
Basi yaani ya kwanza amalize.
Babu ya kwanza umalize.
Fanya interview baada ya game.
Unaambiwa utafanywa interview baada ya game, utakuwa tayari kuongea?
Hayo kajidanganya. Asingekubali kupita kwenye ile reli. Akasema hapa mimi ndio napita.
Basi wafanye face off.
Haya, wewe unatokea pande zipi?
Mimi ni mgosi wa kaya.
Mgosi na kitu cha Moshi Kilimanjaro. Tuje mbele hapa tuangaliane tuone kama tuko tayari kupambana siku ya kesho. Tuangalie nani anamwangalia mwenzake vizuri na kuweza kuona je yuko tayari kupambana au la. Mwamba anamcheki mtu mfupi, mtu mfupi ambaye wewe mrefu nitakushusha utakuwa mfupi kama mimi kesho utaona. Subiri uone kazi yangu mimi. Nachapa mpaka basi. Asante sana promoter, tunainua mikono yao juu kuonyesha kwamba pambano hili litakuwepo siku ya kesho. Makofi mengi sana jamani kwao, pambano hili litakuwepo. Asanteni sana. Wakati huo tunashuka kwa Dr. Hadija pale, namuona kwenye meza yuko tayari kwenda kupima afya na kuweza kujua kwamba mko vipi, fresh chini katoka na Crocs utamtaka hatari. Kaoneka tajiri wapi kwenye stage hivi sasa. Kaoneka naye huyo anakuja zake amepiga usando mmoja, ile brown yake inaonekana, ana Rolex sijui lile sijui lile itwaje lile saa kama milioni 200 hivi alivyoniambia. Mambo mazuri, chuni amekubali. Wewe kaoneka anakuja taratibu naye. Haya, ukiona wote hawa maji ya kunde. Sasa si kesho naye atabadilika rangi kwa mwekundu. Nianza kuoneka na wewe utabadilika, nianze naye tajiri anamwambia utabadilika rangi kesho, unasemaje? Anze ya.
Anaogopa.
Sasa mimi nimeona kama unajua mimi nitaanza na nyie hapa hapa ujue kama vipi. Nianze na nyie.
Wafanye face off.
Twende kazi. Wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia tu ajiwezi huyo kaoneka. Wakati wake ushapita.
Ujiwezi wakati wako ushapita.
Inawezekana lakini sio kwake.
Nani ataibuka mshindi kesho?
Mimi ushindi ni lazima. Unajua kwa sababu gani? Unajua Arusha ina historia mbaya, alafu Arusha na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kesho kuna kitu nataka nikifanya ambacho cha tofauti kabisa.
Kesho unataka ufanye kitu cha tofauti kabisa kwa sababu Arusha yeye ana watu. Wewe
Yeye anaposema ushindi lazima, na maana hapa na Mungu au vipi? Kwa hiyo kama anaamini ushindi lazima, basi poa, tutakutana hiyo kesho.
Ukiona kama ndugu hivi wanafanana, lakini we kesho kila mtu na wake. Njoo ni mbele hapo. Tupige face off tuone nani yuko tayari na nani anamwangalia mwenzake kwa uoga. Ukiona watu wamependeza.